Ingeuzwa mimi ningenunua nikupe unipende wewe. Hivi kwa nini unashindwa kuamini kwamba mimi nakupenda?
Ah, baby. Kumbe uko nje huko. Sasa mimi nilikuwa natoka mara moja.
Maji umejaza?
Eh, maji tayari na nguo nishafua.
Na vile vyombo vichafu ndani umeosha?
Na vyombo nikirudi.
Oh, hey, usitanie. Be serious wewe. Naomba katoe vyombo ndani uoshe.
Hamna baby, nakuomba.
Katoe vyombo ndani uoshe.
Nikirudi.
Naomba katoe vyombo ndani uoshe.
Wala unaningojea mimi baby.
Nimemaliza, yani nimemaliza. Sihitaji, yani sihitaji mzozo.
Nakuomba baby jamani, nakuomba.
Nimemaliza. Naomba katoe ndani vyombo uoshe. Fanya haraka. Na ukimaliza kuosha vyombo, huku unapoenda ukirudi, kumbuka kabisa unatakiwa kupika chakula cha jioni.
Sawa baby.
Eh, nimemaliza. Toka.
Mwenzenu naosha vyombo, mwenzenu napiga deki, mzee mzima na
Ndugu yangu.
Oya, niambie.
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Unaosha vyombo?
Ah, namsaidia saidia bwana shemeji yako ana uchovu uchovu.
Ndio natoka hivi.
Msalimie. Mbona akusaidii kuosha vyombo?
Ah, hajaoa yule. Akioa yote atamkuta.
Ukanipigie pasi ile nguo yangu, nahitaji kutoka.
Sawa baby, usijali.
Nilishakaga mke mimi kuhusu hili nani kashinda.
Ah, mke huyo labda ulipewa kujiuza huyo.
Ah, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi hapo? Unaenda wapi hapo?
Umepewa mke kwa mchezo huo?
Fundikisi. Unaenda wapi?
Kwa mchezo huu hapa unapewa mke.
Fundikisi.
Eh?
Hivi kwa mfano inatokea sawa?
Mhm.
Wewe umeoa mke. Yule mke hafanyi kazi, yani kazi yake yeye ni kuchati tu.
Kuchati tu nyumbani.
Yani wewe unafua, unapika, unaosha vyombo.
Eh. Eh. Eh.
Kama ni wewe yani imekutokea hivyo unafanyaje kuhusu mke huyo?
Da, huyo aisee, huyo sio mke. Kwanza eti huyo mke kweli umekaa naye ndani.
Aha. Ha?
Mke eh.
Kwani umeoa ili iweje sasa? Eh?
Nakaa.
Mke hafanyi kazi hata kidogo.
Cheza hii hapa.
Wewe ingekuwa ungefanyeje?
Ah, ungwana.
Sasa na huyo jamaa mke anamtunzaje?
Naona. Shwari lakini hapo.
Ukuni tu.
Aya, oa niambie.
Ah, shwari kama kawa.
Safi. Leo mbona umechelewa kijiweni?
Kula basi hapa basi.
Hamna kidogo, kuna kazi nilikuwa namalizia hapo hapo.
Bwana bibi Koba.
Oh, niambie ndugu yangu.
Au jamaa ndo mwenyewe nini?
Karibu sana babu.
Eh?
Eh?
Kuna nini kwani?
Ndo mwenyewe kwa hiyo story ambayo tulikuwa tunaongea au?
Kuna nini kwani? Hizo story zipi jamani?
Ah, nasikia kuna jamaa anateswa sana huko kwake.
Eh. Na nani tena anateswa wewe?
Na mke.
Mke?
Eh.
Mke anakutesaje?
Si nimeshangaa jamaa kaita mada.
Yaani mtu umeoa, unamgharamia hela yako kila kitu chako, alafu anakunyanyasa?
Eh.
Hakuna kitu kama hicho.
Ah, nasikia kuna jamaa anateswa sana tena.
Hakuna. Wewe mimi kama Koba nishamtimua. Mimi nakaga na mtu kama huyo, natimua mimi. Yule ndugu yangu mimi, tia makofi hivi.
Eh.
Hata kaje na mke anamnyanyasa bwana.
Ya kweli hayo ndugu yangu?
Mimi ndo nakwambia, mwanamke hawezi kunyanyasa hata kidogo. Hata kunyanyasaje?
Ah, haya lakini sema wapo.
Lakini huwa inategemea.
Hakuna.
Wapo wanaonyanyaswa.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna ndugu yangu. Mwanamke atakunyanyasaje?
Wanaonyanyaswa wapo, amini.
Hakuna, hakuna. Sema nini jamani?
Mm.
Ah, ni kidogo. Wanapita kidogo nitie baraka. Si unajua kijiweni hapa bila kutia baraka haipendezi.
Mm.
Kweli.
Eh, nikuwepo jamani.
Bana fresh baba.
Nafunga.
Nyie mnajua kwa nini nilikuwa nimekaa kimya?
Eh.
Ile mada ndio ianzisha.
Ehe.
Kumhusu huyu jamaa
Huyu ndugu yetu tena huyu.
huyo Dr. Koba.
Koba.
Ha? Sasa anajitamba. Eh?
Anaosha vyombo huyo, anafua yeye mwenyewe.
Ndani. Kwa hiyo kaoa kaolewa. Kijiweni.
Ehe.
Eh.
Mke wake umemwona?
Mke wake?
Ndio huyo.
Huyo anapita.
Ndio shemeji huyo?
Ndio mke wake.
Ndio mwenyewe mama kweli hapa.
Oya. Sema mtoto mtoto.
Uko safi wewe.
Eh, mtoto
Mtu.
Oya, hii hata wewe unaweza ukaosha hii. Eh?
Mimi nampigia simu mshikaji.
Hii
Ngoja nimpigie kwanza.
Mpigie bwana, mpigie.
sema ni vizuri akipiga sababu anajitamba sana. Yule mshikaji ana tambo nyingi sana.
Kweli inabidi ampigie.
Piga.
Halo.
Sio fresh.
Kumbe kiumbe dhaifu.
Dr. Koba.
Piga.
Ndugu yangu, njoo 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 huku kwa mzee Kimbe.
Tena ungeweka loud hapo.
Namuona mkeo yuko na jamaa. Faster, faster. Faster.
Ndugu yangu Sativa vipi?
Fresh.
Ehe.
Shemeji bwana. Yupo kule.
Mke wangu huyu huyu.
Kapita hapa.
Ehe.
Sasa hivi hapa kaenda huko.
Yaani we sikiliza.
Mke wangu huyu huyu. Eh.
We tambo zote hizo mwanamke anachukua mtoto mbichi kabisa upi mwana.
Sijajua sasa mimi nawaambiaje washikaji?
Jamaa mwenyewe kapita hapa, jamaa mwenyewe ndevu hazina ushirikiano.
Mimi jela inaniita.
Eh?
Mimi naenda kuua mtu, mimi jela inaniita.
Ah,
Utaweza.
Mimi jela inaniita, mimi naua mtu.
njoo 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 njoo.
Mimi jela inaniita, mimi naua mtu.
Subiri kwanza.
Mimi jela inaniita, naua mtu.
Subiri.
Napingua.
Twende tukaangalie kama atafanya nini.
Nafanyaje tena hapo?
Piga ngumi.
Jamaa mbona anacheleweshea rafiki yangu?
Kitu gani unanifanyia? Ah. Hey.
Ah, we vipi? Unamuelewa huyo?
Mimi simuelewi.
Mimi najua yote kwa sababu nakupenda, ndio maana unanifanyia hivi. Ah.
Sasa ukawapenda naye unaowapenda. Wao hawakupendi.
Ah, haya.
Wasiokupenda nenda kawapende.
Haya.
Ukweli ungeuzwa mimi ningenunua nikupe unipende.
Ah, mimi natangulia nyumbani.
Me too baby. Nenda kapike kiive, nikute tayari.
Yaani ningekuwa mimi pale. Huyu mshikaji ana tambo kibao. Ah,
Kweli
huyu bwege.
Huyu kuna kitu kafanyiwa jamani huyu.
Wewe mwanangu unashindwa kumpiga vitasa mwanangu, mshikaji mwenyewe yule. Ndezi tu.
Sikilizeni ndugu zangu. Ndugu zangu, tunapooa tuweni makini na kuoa. Hawa wengine si wanawake. Tuweni makini tunavooa jamani.
Lakini pia inachotakiwa unapooa mwanamke umtengee mikakati ambayo itamfanya yeye akuheshimu wewe.
Kweli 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 kabisa.
Hapo tokea mwanzoni ulipomuoa ndipo ulipomjengea mazingira yeye kukudharau.
Kweli kabisa.
Kweli.
Na dharau sio nzuri katika ndoa. Dharau ikiwepo katika ndoa, ndoa haiwezi kudumu.
Ah, kweli kweli.
Ndugu yangu, nilijua nimeoa mke kumbe nimeoa kizombo.
Mimi
Usikose kuangalia Visogo.